Of course Morashi, urafiki ambao sasa hivi wako nao Diamond pamoja na Juma Jux umeonekana kuwa ni urafiki fulani ambao wenye faida ndani yake. Hii ni baada ya tunafahamu kwamba Juma Jux pale Nigeria Lagos ana show yake ambayo anaisimamia yeye mwenyewe. Ameamua amvute rafiki yake, mshikaji wake wa damu, umeona bwana Diamond pale Lagos kwenye show yake. E bwana, kabla tujaelekea kwenye show nzima, mapokezi ambayo pia Diamond alianza nayo kutoka hapa anaondoka Tanzania mpaka pale anafika Lagos. Na pale airport kulikuwa kuna mapokezi fulani ambavyo Diamond amevipata. Tuanzie kwenye masuala mazima ya ushikaji ambao huu Juma Jux pamoja na Diamond wapo nao. Ni ushikaji wa design gani?
Na ushikaji wa faida.
Yeah.
Ukisikia ushikaji wa faida ndo huu.
Yeah.
Na kitu ambacho Diamond amekifanya, naweza kusema amekifanya ni kwamba tulikuwa tukizungumzia masuala mazima ya msanii international ambaye anafanya movement nyingi sana nje ya nchi ni Diamond peke yake.
Yeah. Ndio. Yeah.
Sasa Diamond kitu ambacho alikuwa anakifanya kwa Jux ni kwamba nimesemwa sana mimi, sawa eh?
Yeah.
Nafanyaje ili sasa kuendeleza hii chain watajwe na watu wengine pia. Ndio hicho ambacho tunakiona sasa hivi Jux naye tunamtaja kutokana na hizi shows pia anazozifanya nje na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa Diamond aliona kwamba nisisemwe peke yangu, basi kwenye list ya kutajwa watu ambao tunafanya mambo mengi nje ya nchi na fulani na fulani na fulani naye awepo, unaelewa?
Ndio. Yeah.
So ndio maana tunaona ushikaji pia wa karibu sana na Jux, tukawa tunamwona pia yupo na Ommy Dimpoz, japo Ommy Dimpoz naye hajajikita sana kwenye masuala ya muziki kivile, ya unaona, lakini Jux unamwona kabisa ni mmoja mshikaji ambaye alikuwa na kiu ya kufanya makubwa pia na nje ya nchi, na ndio tunaona sasa hivi tukiachana na ndoa yake na Priscilla, labda kwa sababu Priscilla naye ni mtu maarufu kule Nigeria na nini, tukiachana na hiyo pia ushikaji yeye na Diamond umezalisha vitu vingine tofauti kwenye kazi hizi za muziki ambazo tunaona sasa hivi ananufaika nazo.
Yeah. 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 Yep. Yeah. Labda swali langu labda ambalo pia nataka nikuulize kwamba hichi kinachoendelea sasa hivi kati ya Diamond pamoja na Juma Jux kikiendelea kwa wasanii wengine, yani wasanii wakawa wana ile cooperate, wanashirikiana, hakuna zile gang gang kujicategorize, mimi mshikaji wangu huyu, mimi mshikaji wangu huyu, unadhani labda game ya Bongo Flava itazidi kukua?
Sure, itazidi kukua.
Yeah.
Sababu unajua watu wengi wanashindwa kujiweka karibu karibu na watu wengine. Kwa sababu gani?
Ndio. Yeah.
Bongo tunaleta tabia kwamba fulani anajipendekeza.
Ah, yule mtu wa yule.
Yule anajipendekeza naye kwa sababu fulani mtu mkubwa anajipendekeza. Hicho ndo pia hata wasanii wakubwa wanaogopa sana kujoin na wao wengine.
Yeah.
Nakumbuka kuna moja ya kauli ambayo Chino nilimsikia akizungumza ni kwamba hawa wasanii wakubwa sometimes unakuta msanii mdogo katoa ngoma kali, sawa, na kaiona kabisa hii ngoma ni kali, nahitaji kumsupport msanii fulani kufanya naye nani ngoma labda remix na vitu kama hivyo.
Yeah. Yep. Yeah.
Wengi wanakuwa wanasema yule anaenda kutembelea upepo. Mfano leo Chino akatoa ngoma, Diamond akaikubali akataka naye aweke verse. Watu watasema Diamond anatembelea upepo wa Chino.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana wasanii wengi wakubwa wanaogopa kujoin na hao wasanii wengine ambao bado majina yao hayajawa makubwa kutokana na hizo kwamba yule kafulia sasa hivi anatembelea upepo wa msanii mdogo na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Lakini hii kuwa pamoja, ushikaji kama artist inatengeneza vitu vingi sana, kwa sababu kila msanii ana vitu vyake ambavyo yeye mwenyewe amejaliwa anavyo.
Yeah.
So wanapokutana watu tofauti tofauti wanajenga, wana hapa tuweke hivi, hapa tutoe hivi, hapa tufanye hivi, hapa tuweke hivi, inakuwa ni kubwa sana.
Yeah.
Yeah.
Of course, by the way, tuende kwenye zile movement za Diamond tangu anatokea hapa TZ, Tanzania. Diamond kama ilivyokuwa kawaida yake, yeah, amekuwa ni mtu ambaye anapenda sana kuweka thamani yake.
Yeah.
Alikuwa anatoka pale kwenye gari zake za kifahari, umeona bwana, Rolls Royce, Cadillac zile, umeona bwana, anaingia zake kwenye private jet na crew yake, umeelewa? Vile vitu ndio wanavyofanya wasanii wakubwa. Hata hapa Afrika kina Davido wanasafiri na crew, kuanzia ma DJ, ma dancer, sijui watu wa nini. Ndio Diamond sasa hivi anajaribu kukifanya. Mpaka anashuka pale Nigeria airport, Juma Jux akaenda kumpokea. Umeona, direct kwenye private jet pamoja na crew yake nzima. Wanatoka wanakutana na mke wake na Juma Jux, anampatia maua, akamwandalia wa vijana ambao wanacheza zile ngoma za asili za pale Nigeria.
Yeah.
Umeona bwana, ni kitu ambacho mimi nimekipenda. Umeelewa? Sijajua kwako wewe Morashi, ziwe mtu alivyo Waswahili wanasema kumkalimu, kitu kama hicho. Zoezi mapokezi umeonaje?
Yeah. Unajua tumezoeaga sisi kwetu tu kwa karimu wageni.
Yeah.
Lakini Sisi tunakuwaga ni kama vile tunaonekana watu wa kuchukuliwa poa. Kitu ambacho kimetengenezwa ni kwamba hata artist pia kutoka nani Tanzania nao wana thamani kubwa sana. Ukiangalia zile ngoma za asili wakati wanapokelewa pale, namna ambavyo watu pia wanafurahia kumuona, naelewa eh? Yani kama mtu fulani like mfalme yani ndo amefika, unajua. Yeah, ile ni thamani kubwa pia, na namna pia zile tumeanza kumuona akiwa anatoka huku kwenye zile private jet na vitu kama hivyo mpaka anafika kule. Hatuelewi kwenye hii show baina yeye na Jux kama kuna ubiashara ndani yake. Lakini ukiangalia ile crew nzima ile, DJ sijui manager sijui nani, kina nimeona kina Romi pia kina Mose Iyobo dancers, unaona ile crew nzima ile. Sijui kama kuna ubiashara, lakini ukiangalia ile crew, private jet, hata mtu mwingine ambaye atakuwa anamwangalia Diamond kwamba natamani afanye show kwangu huyo, ujue ile ni thamani inaongezeka Sawa.
Kabisa.
Yaani kwanza msanii utake kumpa show lazima umfuatilie profile yake. Sasa mfano leo huyu ukaingia kwenye profile ya Diamond ukawa unamfuatilia, ukakutana na zile private jet zimejipanga tu kila safari zake, lazima utamkadiria ni huyu kwenye hela fulani huyu itawezekana huyu.
Ujipange.
Na leo kwa hiyo hizi private jet movement hizi za nje zinaongeza thamani kwa msanii. Sawa. Sio kufeki, lakini chana wale wanao fake fake fake, tunazungumzia ambao tayari yani, unajua kuna mwingine anaweza akawa anajirekodi tu ana fake fake alafu baadaye unamkuta kwa mama nani kule anashindia miogo, achana na hiyo. So tumeona wamemkarimu na ndo kitu pekee ambacho mara nyingi tunakionaga wasanii wakitoka nje wakija Tanzania tunakiona mara nyingi. Kwa hiyo tunajaribu pia na sisi wenyewe kupewa thamani nje. Na nielewa Jux pia kaiona akaona ngoja tutengeneze kitu ambacho hata watu wengine wakiona wajue kabisa Tanzania kuna wasanii wengine wakubwa na wana ukubwa wao pia. Kwa hiyo mapokezi yasiwe kinyonge. Tunaonaga tofauti tofauti. Maua tunaonaga pale airport nani Tanzania, nani tunaonaga wasanii wakifikaga namna watu ambavyo waandishi wa habari pale nje unakuta wanawasubiria kwa hamu.
Ndio.
Yaani kila mtu anakuwa na shauku ya kumuona msanii fulani katoka nje.
Exactly.
Lakini hiyo ndo na sisi sasa tunazidi kuionyesha kwa nchi zingine.
Of course. Jux tangu amuoe Priscilla ameonekana kuimprove sana kwenye upande wa kimataifa. Tangu Juma Jux aanze mahusiano, afunge ndoa na Priscilla, Jux sasa hivi mambo yake yanaonekana kunyooka kabisa, ni tusiani tusipepese.
Sure. Kabisa.
Juma Jux alikuwa na mahusiano mengi amepita, lakini tunaongelea ya sasa hivi, umeelewa?
Imekuwa na manufaa.
Ehe, sasa kama tupo njia moja, sio mbona nataka nikuulize mimi, Juma Jux anatumia mahusiano yake vizuri ama ndoa yake vizuri kwa mpenzi wake Priscilla? Yaani anamtumia vizuri?
Ukiachana na kumtumia vizuri, kitu kimoja ambacho kwenye issue ya ndoa ama mahusiano unatakiwa unoti kitu kimoja.
Yeah. Ndio.
Ukiachana na umaarufu wa Priscilla na familia yake kwa ujumla, kwanza unatakiwa huyu mwanamke licha umaarufu wake anakusapoti kwa kiasi gani kwenye harakati zako.
Yeah. Yaani hapo unatufundisha kwamba lazima mahusiano yako msapotiane.
Lazima
Hakikisha type ya mwanamke ambaye atakufikisha sehemu fulani.
anasapoti yani ndoto zako wewe.
Yeah, tuendelee.
Sawa.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nachokiona kwa Jux sio tu umaarufu wa Priscilla, lakini pia nachokiona ni kwamba Priscilla anaheshimu sana kila anachokifanya Jux. Sawa. Yani ana support sana. Unanielewa eh? Wanasemaga mwanamke mwenye maono huchochea ndoto za mwanaume. Kwa ndo kile ambacho Priscilla mimi nakiona anakifanya kwa Jux. Ni kwamba anajua kabisa ni kitu gani ambacho mimi natakiwa kuplay kwa Jux kwa sasa hivi, hata kama baadaye haijui. Unaweza ukajiuliza amepita kwenye mahusiano kadhaa nyuma, kwa nini hakuwa anapiga hizi hatua?
Ndio.
Sawa eh?
Yeah.
Tumeona pia hata hapa kwetu tumeona nani Billnass pamoja na Nandy.
Ndio.
Tunaona wote ni wasanii na wote pia tunaona movement zao, lakini tunaona zile support kwamba kila mmoja ana support harakati za mwenzake.
Yeah.
Hayo ndio mahusiano ambayo watu tunapenda kuyaona. Sawa, sio mmoja anaanguka mwingine anafurahi.
Kabisa. Penzi linakuwa la unyonyaji.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Kwa hiyo licha ya umaarufu wa Priscilla, lakini pia Priscilla anasapoti kwa asilimia kubwa sana harakati za Jux. Yeah.
Yeah, and sio jokes za mme wake yule. Okay. Bwana, according na Juma Jux, leo ndo tarehe 18.
Leo tarehe 18.
Yes, na location inasemekana kwamba pale Nigeria Lagos, Katika maeneo ya Ilubilini. Umeona bwana? Na ndio show itafanyika.
Nimemwona na Jaiva pia.
Jaiva.
Nimemwona Jaiva pia.
Au jamaa na harakati zake kule mingi.
Jaiva. Nilikuwa natarajia kuona nani ngoma yake na Davido, sijui ilishia wapi. Si unakumbuka kipindi kile mtoto kautaka
Unajua unapotaka kufanya project na mtu mkubwa, Kubaliana.
Process.
Yeye ndo anakuambia hem, tulie tuitoe kipindi fulani.
Yeah, process.
Yes.
Akuwa amethibitisha kwamba itatoka, lakini watu walikuwa wanajaribu kugusia. Bwana, tumeona David kidogo alikuwa mtoto kautaka anaifurahia, tutegemee labda, unajua japo yeye kuna nini, ila nimeona kwenye show ya Jux pia naye mmoja wapo wa mtu ambaye atakuwepo.
We. Kwa hata kuniambia kwamba mtoto kauta ni miongoni mwa hit ambazo zitafanyika pale katika maeneo ya Ilubirini.
Yeah, man.
Of course, tutegemee nini kutoka kwa Diamond?
Kitu ambacho Kwa Diamond ni kwamba kila mara Diamond amekuwa ni mtu ambaye amekuwa na majina mengi sana kwenye masuala ya performance.
Kwenye show hii?
Yeah, yani amekuwa na majina mengi sana, lakini kiufupi Diamond, tutarajie tu show kali. Ya, tutarajie show kali, tutarajie surprise pia ambazo labda hatujawahi kuitegemea kwenye hii show. Unajua, mimi sidhani kama itakuwa tu Diamond peke yake labda na Jay. Unajua kuna wengine watakuwepo. Kwa hiyo mimi nategemea surprise pia zingine ambazo zitahusika, show kali kutoka kwa Diamond na wasanii wengine ambao watakuwa ambao kama waalikwa, naelewa eh. Kikubwa tutarajie makubwa tu. Tuendelee kuwazungumza.
Kabisa. Okay, by the way, microphone number 2 huyo ni Mo Rush. Swala zima la show ambayo Diamond pale ameitwa na mshikaji wake Juma Jux maeneo pale nchini Nigeria, Lagos. Sasa hivi matusi yanaenda kufanyika pale pale kwao pale pale, yani mabara mazito yanaenda kufanyika, ndio kinachoendelea sasa hivi. Of course pia hata kwenye session na comment hapo unaweza ukaweka comment yako kulingana na hichi ambacho tulikuwa tunakiongelea. Wewe unategemea kipi kwenye show hii ambayo Diamond naye amekuwa ni mmojawapo mwa wale watu ambao watakuwepo kuumiza katika jukwaa hilo ambalo Juma Jux ameandaa show, amemuita Mnyamwezi mwenzake na wengine akina Jayvan watakuwepo. Unategemea nini kutoka kwa Diamond lakini pia kutoka kwa Juma Jux? Unaweza kuweka comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama Fim Online kuhakikisha unapata zile taarifa zote muhimu. E bana, nyuma ya kamera ni Mohamed Morunga ambaye anahakikisha kwenye recap ya Fim Online. Mimi Dimswat, microphone number 1, microphone number 2 Kijukuu Morash, tunashani kama hivi mpaka pale baadaye. Bye bye.